Msemaji wa klabu ya Simba hii leo Haji Manara amemjibu msanii wa Bongo Flava na mtangazaji wa Wasafi FM Baba Levo mara baada ya Baba Levo kusema yeye ni kama Haji Manara 100. Baba Levo pia aliwataka mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kuweza kumpa usemaji katika klabu hiyo ili aweze kushindana na Haji Manara. Wakati huo huo pia Baba Levo alisema kwamba tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu 2021 ambapo Simba itacheza na Yanga, kama Yanga wakifungwa na Simba ataacha kazi katika kituo hiko cha Wasafi FM. Baba Levo ameonekana akiipigia chapuo timu ya Yanga kwamba itafanya vizuri katika mtanange huo wa siku ya Jumamosi. Sasa leo Haji Manara katika kipindi cha michezo aliweza kumjibu Baba Levo.
Haji, kuna swali hapa. Baba Levo mtangazaji wa hapa hapa Wasafi, kuna jambo ambalo alilisema sema kwamba yeye anafikiria na anatamani kuwa msemaji wa Yanga, lakini akija atakuangusha. Sasa jingine ni kwamba amesema ameahidi kama ikitokea Yanga wakafungwa na Simba, yeye bwana afukuzwe kazi Wasafi. Nadhani hilo limesikika pia na HR Neema.
Na sio hivyo tu, yeye bwana ametangaza vita kwa sababu anasema Baba Levo mmoja ni sawa na Haji Manara 1500.
Nyie wenyewe kwani mnasemaje?
Manara mwenyewe anasemaje?
Hiyo ni hatari.
Manara mwenyewe anasemaje?
Manara mwenyewe anasemaje?
Manara mwenyewe anasemaje?
Unajua, ngoja nikwambie, kizazi cha sasa ili uingie katika mpira, ili uingie katika mpira useme ni lazima umtaje Haji ili angalau upate hiyo legitimacy ya kuzungumza mpira.
Hapo sasa unazungumza kama balozi wa Azam sasa. La.
Yaani no way, yani sasa kwenye mziki ili ufanikiwe kwenye mziki lazima upambane na DiamondPlatnumz.
Same
Na uonyeshe kwamba wewe unapambana pambana naye, unashindana naye. Kwa hiyo na kwenye eneo hili lazima useme kuhusu Haji ili na wewe ndio maana unaona kila msemaji akiingia kitu cha kwanza anafikiria kupambana na Haji ili akue, na mimi nataka wakue kupitia mgongo wangu.
No.
It's good alichosema ni kweli, lakini kunilinganisha mimi na Baba Levo katika mpira ni kama vile unaenda kuchana Qur'ani.
Baba anajuta.
Ni kufuru kabisa.
Dhambi nzito.
Completely. Mimi ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa nchi yenu.
Bwana.
Leo nikifa mimi mtahitaji 100 years kutengeneza Haji mwingine. Kwa hiyo sio mnapozungumza mnipe heshima yangu. Yaani mimi ni kunifanisha na Baba Levo ni kunitukana sana. Na kutukana mchezo wa mpira wa miguu. Kwanza Baba Levo hajui lolote kuhusu mpira, lakini namuombea, tutaongea na Nasibu. Hawezi kufukuzwa kazi, bado tutaendelea kumpa riziki yake. Na yeye kwa sababu tushamteua ndio chawa wetu mkuu. Kwa hiyo hatuwezi kumtupa chawa. Chawa huwa hatupi. Chawa anakung'utwa, anarudishwa tena mwilini, anaingia kwenye nywele.
Bwana.
Kwa hiyo sisi Baba Levo tutaendelea kumstiri.
Okay.
Hatuwezi kukubali utoke Uvinza huko uje hapa tukufukuze kazi kwa sababu Yanga na Simba. Mwambie riziki yake ipo, afukuzwi wala asitafute sababu.
Kwa hiyo asipate muhaho.
Yanga atafungwa na Simba na yeye kazi ataendelea nayo. Sawa.
Zile tarehe 8, 18, 28 bado zipo.
Zipo ziko vile vile 8, 18, 28. Mmeikata kusudi ili mtimize lengo lenu.
Kwa hiyo hauponi, hauwezi kutoka salama.
Mliikata kusudi ili jana ananiambia Patrick Yembela, ambia bwana wahuni wameikata ulichokisema, wamefanya fanya maandiko yao. Ngoja niwaambie ndugu zangu, mimi si katika waumini sana wa hesabu hizi. Mimi naamini katika football. Kwa hiyo tusubiri tarehe 8 tuone football itakuwaje.
Sasa mara baada ya Baba Levo kusikia maneno hayo Haji Manara akaweka ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram. Kwanza akichukua posti ambayo imeandikwa na peji rasmi ya Wasafi FM ambayo inamnukuu Haji Manara akisema kwamba mimi kushindanishwa na Baba Levo ni kufuru. Sasa Baba Levo katika ukurasa wake wa Instagram akaandika hashtag muhaho 100%. Hivi kwani hiyo kufuru yenyewe inasemaje? Akaandika Baba Levo na kuendelea, akaweka alama za kucheka akasema, we ngoja tu, umezoea kuwaendesha wajomba wale, nao utakutana na uso kwa uso na chawa mwenye Promax wa Yanga Sport Club. Akamalizia hivyo Baba Levo kwa kuweka emoji vya kucheka. Wewe unaonaje kuhusiana na hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Haji Manara pamoja na Baba Levo? Lakini pia nini maoni yako kuhusiana na mchezo wa Jumamosi, Simba watapokutana na Yanga au Yanga watapokutana na Simba katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam? Tujadiliane kwa pamoja na comment juu ya maoni yako kuhusiana na hilo, na subscribe katika channel hii kwa taarifa nyingi zaidi.
Haji, kuna swali hapa. Baba Levo mtangazaji.
Hapa hapa Wasafi. Kuna jambo ambalo alilisema sema kwamba yeye anafikiria na anatamani kuwa msemaji wa Yanga, lakini akija atakuangusha. Sasa jingine ni kwamba amesema ameahidi kama ikitokea Yanga wakafungwa na Simba, yeye bwana afukuzwe kazi Wasafi. Nadhani hilo limesikika pia na HR Neema.
Na sio hivyo tu, yeye bwana ametangaza vita kwa sababu anasema Baba Levo mmoja ni sawa na Haji Manara 1500.
Nyie wenyewe kwani mnasemaje?
Manara mwenyewe
Hiyo ni
Sio yeye
anasemaje?
hatari.
anasemaje, Manara mwenyewe anasemaje?
Manara mwenyewe anasemaje?
Manara mwenyewe anasemaje?
Unajua, ngoja nikwambie, kizazi cha sasa ili uingie katika mpira, ili uingie katika mpira useme ni lazima umtaje Haji ili angalau upate hiyo legitimacy ya kuzungumza mpira.
Hapo sasa unazungumza kama balozi wa Azam sasa. Da.
Yaani no way.
Mpya.
Ili sasa kwenye mziki, ili ufanikiwe kwenye mziki lazima upambane na DiamondPlatnumz. Uonyeshe kwamba wewe unapambana pambana naye, unashindana naye. Kwa hiyo na kwenye eneo hili lazima useme kuhusu Haji ili na wewe uone. Ndio maana unaona kila msemaji akiingia kitu cha kwanza anafikiria kupambana na Haji ili akue, na mimi nataka wakue kupitia mgongo wangu.
No.
It's good alichosema ni kweli, lakini kunilinganisha mimi na Baba Levo katika mpira ni kama vile unaenda kuchana Qur'ani.
Baba Levo anakuja.
Ni kufuru kabisa.
Dhambi nzito.
Completely. Mimi ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa nchi yenu.
Bwana.
Leo nikifa mimi mtahitaji 100 years kutengeneza Haji mwingine. Kwa hiyo sio mnapozungumza mnipe heshima yangu. Yaani mimi ni kunifanisha na Baba Levo ni kunitukana sana. Na kutukana mchezo wa mpira wa miguu. Kwanza Baba Levo hajui lolote kuhusu mpira, lakini namuombea, tutaongea na Nasib, hawezi kufukuzwa kazi, bado tutaendelea kumpa riziki yake. Na yeye kwa sababu tushamteua ndio chawa wetu mkuu. Kwa hiyo hatuwezi kumtupa chawa. Chawa huwa hatupu. Chawa anakung'utwa, anarudishwa tena mwilini, anaingia kwenye nywele.
Bwana.
Kwa hiyo sisi Baba Levo tutaendelea kumstiri.
Okay.
Hatuwezi kukubali utoke Uvinza huko uje hapa tukufukuze kazi kwa sababu Yanga na Simba. Mwambie riziki yake ipo, afukuzwi wala asitafute sababu.
Kwa asipate muhaho.
Yanga atafungwa na Simba na yeye kazi ataendelea naye. Sawa.
Hivi zile tarehe 8 18 28 bado zipo?
Zipo ziko vile vile 8 18 28. Mmeikata kusudi ili mtimize lengo lenu.
Kwa hiyo hauponi, hauwezi kutoka salama.
Mliikata kusudi ili mtu. Jana ananiambia Patrick Nyembela, ambia bwana wahuni wameikata ulichokisema, wamefanya fanya maandiko yao. Ngoja niwaambie ndugu zangu, mimi si katika waumini sana wa hesabu hizi. Mimi naamini katika football. Kwa hiyo tusubiri tarehe 8 tuone football itakuwaje.